Ni mmoja kati ya maprodusa wakali sana kuwahi kutokea kwenye ardhi hapa 254. Alishai kuhama makazi kutoka 001 Mombasani kwenda Tanzania na sasa amerudi back hapa 254. Anajulikana kama Shirko. Ni producer ambaye amehusika kutengeneza hits kali kama vile Natamba ya Aslay na amefanya kazi na wasanii wenye majina makubwa sana akiwemo Diamond Platnumz kwenye kazi ambayo inajulikana kama Baila ya Moto Band, Chege na wengine kibao. Leo hii kupitia njia ya simu Shirko amefunguka mambo kadhaa. Msikilize.
Hello?
Oi oi Shirko.
Yo, inakuwaje?
E, fresh kabisa, mambo vipi bro?
Fresh sana.
Kama kawa eh?
Kama kawaida, kama dawa.
E bana, upande wa pili kwanza inakuwaje kabla sijaendelea wananiita Rama K?
Yeah, niambie.
E, fresh kabisa mzee baba. Kwanza vipi maendeleo ya kazi?
Maendeleo ya kazi tunashukuru.
Mhm.
Kama watu wanavyoona kazi tunaziachia. Ni kipindi kigumu ambacho huwezi kufanya show. Kwa mimi kama producer ni kipindi kigumu, wasanii kutoka watokako huko wakitamani kufanya kazi na mimi wanashindwa kwa sababu ya lockdown na vitu vingi ambavyo vimesababishwa na janga la corona.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Wacha nataka nikupeleke nyuma kidogo sababu wewe ni mmoja kati ya waasisi wa mziki sio wa Kenya tu, East Africa pia umekuwa na mchango mkubwa sana. Ulianza na kundi zima la Surf Clan, alafu ukasepa zako Bongo.
Ndiyo. Yes.
E bana, kilichokupeleka 255 kilikuwepo nini?
Ndiyo. Unajua mimi before Surf Clan mi nilikuwa tayari niko Bongo.
Mhm. Okay.
Ushaona?
Aha.
Mi nilipotoka Bongo ndo nilikuja kuitengeneza Surf Clan, lakini nilikuwa siko na ile stability ya kukaa sana Mombasa, nilikuwa naenda narudi.
Aha. Mhm.
Na Surf Clan ilianza baada ya mimi kutoka Bongo kuja hivi, kwa sababu mimi nilienda kule nikafanya kazi nikapata jina.
Mhm. Mhm.
Baada ya kupata jina nikasema nitafanya nini kwa wenzangu, ndio maana nikaamua kutengeneza kitu kinaitwa Surf Clan.
Mhm. Okay. Alafu huko huko Bongo by the way una mchango mkubwa.
Yeah.
Umefanya kazi na wasanii wakubwa akina Aslay, akina Diamond na nini na nini.
Yeah.
Tukikutanisha hawa wasanii wote ambao umefanya nao kazi, unahisi kwamba kufanya nao kazi kumekuongezea nini kwenye career yako wewe kama Shirko?
Mimi nimejiongeza vitu vingi sana. Unajua si lazima ufanye kazi na wasanii wakubwa, uwe na nyumba, uwe na gari.
Mhm.
Sometime kugain experience na kujua ni jinsi gani ya kumjenga msanii, kwa sababu nimeprove vitu vingi sana kama producer, kuwatoa wasanii tangu hawajulikani mpaka kufikia kujulikana na kujenga connection na watu wakubwa, mameneja wakubwa.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Ni hiyo imenisaidia sana, ndio maana nikaweza kujiamini kurudi zangu Mombasa na kusema nianze mwanzo kuwasaidia wasanii na kutoa wasanii wapya.
Mhm.
Ina maana hiyo experience nisingeipata kama ningekuwa labda nipo hapa hapa Mombasa, nisingetoka nje nikajifunza labda wenzangu wanafanya nini na kushirikiana na watu mpaka kufikia level hii hapa.
Mhm. Okay.
Yeah.
E bana, ulishiriki moja kati ya kolabo kubwa sana East Africa, kazi ya ambayo inajulikana kama Nataka Kuwa na Wewe. Ulishirikiana na Berry Black pamoja na White Berry kabla ya Tuberi kuvunjika. Ulijikuta aje kwenye hiyo kolabo mzee?
Yeah. Hii kolabo ilikuwa ina, unajua ina historia sana kubwa.
Mhm.
Wenyewe walikuwa na mahesabu ya kumuingiza msanii mwingine. Kwenye kichwa chao walikuwa wanafikiria sana Red Sun, wanafikiria sana wasanii wale yani ambao wao wanawasikia wakiwa kule, umeona.
Wakubwa kipindi hicho. Mhm.
Kipindi kile nafikiri wale Tuberi walifikia mtaa fulani hapa maeneo ya Mwembe Tayari. Kwa hiyo sasa hapo ndo tulikutana kwa mara ya kwanza na nilitumia muda mwingi sana kukaa na Berry Black. So kukaa na Berry Black ndo akaniambia bro, hebu naomba unitengenezee kitu fulani. Ndo nikatengeneza idea ya hiyo beat na atakuwa na wewe.
Mhm.
Sasa katika wao wenyewe kukaa kujadiliana anafaa ingie nani, Berry Black akaniamini, akaniambia bro, mimi nakuamini wewe unaweza ukafanya kitu kwa sababu ushanisikizisha manyimbo yako unavyochana na napenda unachokifanya, hebu kwa nini usiingize verse kwenye nyimbo hii hapa?
Mhm. Ehe.
Nikamkubalia, nikaingiza verse na yeye akaipenda.
Mhm.
Japo ilileta ubishi, walikuwa wanataka mtu mwingine mkubwa ambaye ashajulikana, ndio ikawa sababu ya mimi ya kushiriki kwenye ile nyimbo.
Mhm. Mhm. E bana, juzi kati sasa ndio umerudi Kenya officially ukaanzisha Shirko Media.
Yeah.
Nia kubwa kabisa kurudisha Shirko Media Mombasani ilikuwa ni nini?
Nia kwanza ni kilio cha wasanii, kilio cha wasanii na advice nyingi kutoka kwa watu wakubwa wakubwa, wadau wa mziki, wanaona vile ile kazi kubwa ninayoifanya Tanzania, na wakawa wananiuliza maswali mengi, wanani challenge kwamba Shirko, vipi, kwa nini hiyo juhudi unayoitumia au nguvu ya kujenga wasanii wa kibongo, kwa nini usiifanye Mombasa?
Mhm. Okay. Ehe. Mhm. Mhm.
Na tunaona Mombasa kuna zorota.
Mhm.
Kwa hiyo Shirko, kwa nini usifanye kitu hicho hapo? Na kingine pia wasanii wenyewe wananitafuta, bro, nataka na mimi unitengenezee kitu kama cha Slay, bro, nimeona kazi yako fulani nzuri, na mimi nataka unifikishe sehemu fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hiyo pia nayo ikawa ni sababu ya ziada ya mimi kunifanya niwepo Mombasa na kufikiria kuanzisha kitu kama Shirko Media nikiwa hapa Mombasa.
Mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Aha, so right now kuna mipango gani? Sababu najua COVID-19 imesimamisha mipango mingi, lakini tukitarajia kwamba janga litaondoka, Shirko Media imejipanga pangaje sasa?
Mpaka sasa hivi tumefanya kazi kubwa nyingi, na tukizungumzia kikenya Kenya, yani ki studio studio au ki label na nini, Shirko Media imefanya kazi kubwa ndani ya kipindi hiki cha corona, ambacho labda kama si corona basi yani mji huu ungewaka moto kabisa kwa kazi ambazo sisi tulivyokuwa tunaziachia.
Mhm. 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 Ungekuwa umesimama.
Niliazimia nikasema kwamba bana da, hii 2020 mimi nataka nifanye kitu, niongeze nguvu. Kama nilikuwa naongeza nguvu times 2, basi niongeze times 8, nione nikichoka au kama sijafanikiwa basi kweli Mungu atakuwa alipanga mimi nisifanikiwe.
Mhm.
Kwa hiyo kile kitu ambacho mimi ninachokideliver kwao ni kizuri, na kwa sababu wamekipokea nishajua wanataka nini, kwa hiyo wa expect nitapeleka moto huo huo yani.
Okay. Mhm. Okay.
Yeah.
Sababu naona kuna kazi ya Pagawisha ya Ali Mahaba, naiona Bebe ya Amur, naiona nyingine ya Akila pia. Ni kazi juu ya kazi mzee, au sio?
Yeah. Yes.
E bana Shirko, ningependa kuongea naye story nyingi sana lakini nasema muda kidogo design kama umenipa kisogo vile.
Ndiyo.
Ila labda neno lako tu la mwisho kwa ajili ya mashabiki wa Shirko Media ambao wanakusikiza right now.
Neno la mwisho, kwanza mi ningependa kuwashukuru kwa ule ushirikiano waliotoa kwa kusupport kazi, kwa sababu Akila ni msanii mpya sana na ni ngumu sana Akila ndani ya miezi miwili au miezi mitatu watu kumpokea na kumweka katika level ajifeel kwamba mimi ni miongoni mwa wasanii ambao wanaotambulika Kenya au wanaofanya vizuri.
Mhm. Mhm. Ehe. Mhm.
Hicho ni kitu ambacho cha kuwashukuru sana mafans.
Mhm.
Na kingine, Amuri alikaa kimya muda mrefu na mpaka kuja kurudi kutoa ngoma mpya na watu wakampokea na ni kitu cha kuwashukuru tena mashabiki.
Mhm.
Na Ali Mahaba, kitu ambacho tuliogopa ni kwamba watu walimzoea akilialia, akija akipiga ngoma ya kuchangamka watu watampokea vipi?
Ehe.
Sasa hivi tumeona watu wengi wamependa na wana request apige kolabo na wasanii tofauti tofauti.
Na ime. Mhm.
Mashabiki waendelee kusupport.
Mhm.
Kuna kazi nyingi ambazo zipo tunataka ziwafikie wao na waendelee kuzisupport.
Mhm.
Tuondoe ile belief ya kwamba mziki wa kibongo ndio umetawala nchini.
Mhm.
Nadhani ni kwa sababu content zilikuwa ni kidogo na hawana budi kuchagua zile ambazo zinatoka nje ya nchi, lakini this time tutawapatia option nyingi, tutatoa kazi nyingi kali, video kali.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo tunataka tu ile support yao, na wasanii wengi wapya watawasikia kupitia mimi. Hiyo ni ahadi na ahidi, watasikia wasanii wengi wapya wakali kupitia mikono yangu mimi, na wao wawapokee kama walivyowapokea Akila na wasanii wengine.
Mhm. Ehe. Mhm. Inshallah.
Yeah.
E bana Shirko, thank you so much kwa muda wako pia na kutakia kila la heri kwenye shughuli zako.
Amin, shukran sana, asante bana. Anytime.
Natarajia kwamba mambo mengi makubwa yatatoka Shirko Media.
Yeah, pamoja sana sana.
E bana, thank you so much mzee baba.